Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Ndugu zangu watukufu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu wajifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV. Leo tutakwenda kumalizia aya ya mwisho kabisa katika suratu Al-Fatiha. Aya hii ambayo inasomwa siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Aya hii tutakuwa tumemalizia katika kule kuirabia zile aya moja moja na herufi moja moja katika namna ya kuunganisha, na leo insha Allah tukimaliza aya hii tutaisoma suratul Fatiha katika kipindi kijacho bila ya kuirabu, kwa maana tutakuwa tunaisoma sasa kwa kuisoma kawaida. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni wepesi kwako utapoangalia zile herufi za irabu na namna ya kufuatisha vile tunavyosoma. Kwa hiyo leo tunakwenda kumalizia aya ya mwisho ambayo siratal ladhina an'amta alaihim. Tutaanza kuandika herufi ya kwanza ni swad. Almuhimu, tunapoandika wewe unakuwa unaangalia zile herufi namna zinavyounganika. Swad tukijalia kuwa na kasra inakuwa swi, ndio utaratibu wetu ule. Katika zile haraka tulivyokuwa tukiziandika mwanzo zilikuwa faida yake ni hizi, kwamba huwezi kujua hapa inasomekaje, lakini ukishaweka kasra utasoma swi. Lakini hii swad ingelikuwa umeweka fatha ungesoma swa, lakini ungeweka dhamma ungesoma su. Kwa utaratibu ule tuliokuwa tukiusoma mwanzo, faida yake sasa tunaona leo hiyo herufi utakapoweka haraka moja katika hizi haraka tatu, basi utajua namna gani ya kuisoma ile. Kwa hiyo swadi ikiwa na kasra itasomeka swi, ra ikiwa na fatha itasomeka sira, na hii ni alifu ambayo ya mada. Alifu ya mada inatakiwa uvute ra, sira, kwa sababu tumeambiwa kwamba alifu ikiwa nyuma yake kuna fatha inakuwa hii harfu ya mada. Mbele hapa tutajalia herufi ta, ta ambayo tutaitia fatha itasomeka sira, ta itasomeka ta. Kwa hiyo hapo inasomeka sirata. Hapa mbele tutajalia alif kama tunavyoiona, lakini pia tutaunganisha lamu na dhali. Lamu itakuwa na shadda, na kazi ya shadda kama tulivyosema kwamba ni kukaza ile herufi. Kwa hiyo pale utaikaza herufi yake itakuwa sirata la, sirata la, sirata la. Na dhali utaitia kasra itasomeka dhi. Kwa hiyo hapo utasoma sirata alladhi, sirata alladhi. Tutajalia yau pamoja na nuni zimeungana, yau na nukta mbili, nukta mbili chini, na kuwa sirata alladhi, sirata alladhi, kasra mbele yake ya, na hii ya inakuwa na sakna. Kwa hiyo utavuta herufi ya nyuma ambayo unatakiwa uvute ni hii dhali. Kwa hiyo inakuwa sirata alladhi, kwa sababu kasra mbele yake yau, hii yau inakuwa harfu ya madda. Mbele hapa tutajalia nuni iliyokuwa na fatha itakuwa na, na. Kwa hiyo itakuwa sirata alladhi na, sirata alladhi na. Mbele tutaandika tena alif, tutaitia fatha itasomeka a, lakini hapa mbele tutajalia mim, nuni iliyokuwa na aini na mimu na ta, sirata alladhina, lakini hapa inakuwa an, an, nuni ina sakna. Kwa hiyo ukiunganisha alif na nuni yenye sakna inakuwa an, an. Na hii mbele ni aini, Tutajalia kuwa ina fatha, itakuwa an'a. Hapa mbele kuna mimu yenye sakna, itakuwa an'am, an'am, an'am. Lakini hapa mbele tutajalia tau iliyokuwa na fatha, itakuwa an'amta, an'amta. Kwa hiyo hapa tunapata sirata alladhina an'amta. Herufi zilizotumika ni swad, ra, alif, ta. Hizi ndio herufi zilizounda neno sirata. Lakini hapa katikati kuna alif, kuna lam, kuna dhal, kuna yau na kuna nuni. Kwa hii ndio alladhina. Iliyounda neno alladhina ni herufi hizi hapa, ndio iliunda neno alladhina. Kwa hiyo ukija an'amta ni utachukua alif, utachukua nuni, alafu aini kama tunavyoona hapo katikati, alafu utachukua mim, alafu utachukua ta. Kwa hizi herufi ndizo zilizounda neno an'amta. Kwa hiyo siratu alladhina an'amta. Sasa tunamalizia kipindi hiki kwa kumalizia neno alaihim. Aini hii itakuwa imeungana na lam na ha na mim. Kwa hiyo hapa utasoma a, aini ikiwa na fatha inakuwa a, na lamu ikiwa na fatha inasomeka la, kwa hiyo inakuwa ala. Hii yau yenye nukta mbili chini tunajalia inakuwa na sakna, inasomeka alai, alai. Lakini ha tunajalia kuwa na kasra, inasomeka alaihi, alaihi, alaihi. Mimu tunajalia kuwa na sakna, kwa inakuwa alaihim kama tunavyoona hapa. Kwa hii inasomeka siratu alladhina an'amta alaihim. Na hizi herufi zilizounda neno hilo ni herufi aini ambayo ni hii hapa, lam, lakini pia kuna yau, lakini pia kuna ha, lakini pia mwisho kuna mim. Hizi herufi ndio zilizounda neno alaihim. Kwa hiyo ni herufi tano alaihim. Kwa huu ndio utaratibu ndugu yangu katika namna ya usomaji na uandishi katika kuijua Qur'an, kwa sababu ukitamka kitu unatakiwa ukijue na uweze kukiandika vile vile, na ili uweze kusoma Qur'ani baadaye pasipokuwa na tabu yoyote, lazima ujue namna ya muungano wa herufi kama hivi. Kwa hiyo hiyo ni nusu ya aya ambayo tumesema tutaimaliza katika kipindi kijacho kwa sababu ni ndefu, lakini pia tutaiwekea kipindi cha kumalizia aya hiyo. Kwa hii ni siratu alladhina an'amta alaihim, leo tumemalizia hapa. Kwa hii ndugu yangu, almuhimu ni kuzingatia na kuangalia namna herufi zilivyo. Kwa hayo machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.